Hali ya ibada ya ajabu ambayo MUNGU ametupa siku ya leo. Ni ibada ambayo ya kwenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Nimebeba bendera badala ya kuja na ile bendera kubwa pale ofisini, nimebeba bendera ya nchi katika madhabahu ya Bwana kwa makusudi kabisa. Na utamshangaa MUNGU atakavyokuhudumia, na MUNGU akianza kukuhudumia usijizuie. Ndio maana watoto tumewaacha hapa katikati yetu, kwa sababu na MUNGU naye atawahudumia watoto. Nitakuwa kwenye Biblia na nitaenda kwenye Biblia, lakini wewe iache ibada iende jinsi itakavyokwenda siku ya leo. Tufani unificha, mwambie adui hata kupata, upati na adui. Hesabu sura ile ya endelea na soft music. Hesabu sura ya 16 mstari wa 41 mpaka ule wa 50, Biblia inasema, lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Siku ya leo kuna utukufu mwingi wa MUNGU utashuka mahali hapa. Na utukufu wa MUNGU ukishuka, uponyaji mkubwa unatokea. Leo ni siku ambayo tunakwenda kukomesha na kuambia CORONA na magonjwa mabaya yaliyoshambulia TANZANIA na kulishambulia kanisa, tunaliambia mwisho leo. Tumefunga, tumeomba, lakini leo itakuwa ni siku ya ajabu sana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakabomoka kifudifudi. URCC tumebomoka kifudifudi kwa ajili ya taifa letu la TANZANIA. Assemblies of God TAG imebomoka kifudifudi kwa ajili ya rehema za TANZANIA. Wapo watu wanaoomba usiku na mchana kwa ajili ya taifa la TANZANIA. Na sasa tumebadilisha maombi, tunaomba mpaka kwa ajili ya ulimwengu. Lazima CORONA iwe chini ya miguu ya watu wa MUNGU. Lazima CORONA iondoke na iachie ulimwengu huu. Haijalishi kwamba haina wataalamu aliyogundua kinga Au chanjo au dawa halisi, lakini yupo Mungu mwenye kubeba kinga zote na mwenye chanjo zote. Wakina Musa walipopomoka mbele zake, Mungu akasema, naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili waangamize mara moja kwao. Wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake. Hebu shika chetezo chako ukatie moto ndani yake. Akasema ukishatia moto ndani yake, moto huo uwe hakikisha umetoka kwenye madhabahu ya Bwana, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba ambao ni maombi ya watakatifu, ambao ni Roho Mtakatifu, juu ya moto. Ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho. Siku ya leo tunafanya upatanisho kwa ajili ya taifa letu. Siku ya leo tunafanya upatanisho kwa ajili ya kanisa letu. Kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza. CORONA ilikuwa imeanza Dodoma. CORONA ilikuwa imeanza Tanzania. Inawezekana mahali popote, au magonjwa mengine ya kushindwa kupumua. Nataka nikwambie leo watu watapumua, hata walioko Muhimbili. Watu watapumua walioko KCMC, watapumua walioko General, walioko Benjamin Mkapa. Hatutahitaji mitungi ya gesi ya kupumulia. Leo baada ya maombi haya watu watapumua hewa safi kutoka juu mbinguni. Oh, raba shaka, kuna hewa itakatoka mbinguni kwenye kiti cha enzi, itashuka. Hata waliokuwa wameshuka kwenye mapafu yao kushindwa kupumua, mapafu yatakaa vizuri na wataanza kupumua katika jina la Yesu. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Leo URCC tutasimama kati ya waliokufa na walio hai. Tanzania, nataka nikutangazie, hata kama kuna roho ilikuwa inataka kuondoka leo, tunakwenda kusimama katikati ya hiyo roho inayotaka kuondoka na itabaki kuwa hai. Leo tunasimama kwamba yeye unificha, unificha, unificha mikononi mwake. Upatikane, haupatikani. Yes, Lord. Watoto wetu wanaenda kufichwa. Ipo chetezo ambayo imebeba moto wa madhabahuni, na huo moto una uvumba ndani yake. Simama, hebu simama mbele katikati ya walio hai na waliokufa kwa ajili ya familia yako. Unasimama na unatamka kwamba nimesimama katika ofisi yangu kati ya walio hai na waliokufa. Ndani ya ofisi yako kisito.
Kifo kingine chochote kuanzia leo. Katika ofisi yako usisikike msiba mwingine. Tumechoka na misiba. Simama katikati ya familia yako, simama katikati ya mkoa wako, Mbeya. Simama kwa ajili ya Mbeya, simama kwa ajili ya Songwe, simama kwa ajili ya Rukwa, simama kwa ajili ya Mpanda, simama kwa ajili ya Tabora, simama kwa ajili ya Kigoma, simama kwa ajili ya Dodoma, simama kwa ajili ya Dar es Salaam. Katikati ya walio hai tunasema no more, no more death. Haleluya. Pengine unafikiria kwamba kuna kuanguka tena. Tunasimama kama kanisa, no more death in the church. Hakuna vifo tena ndani ya kanisa. Tunasimama katikati ya vifo na walio hai, tunasimama kati ya waliokufa, tunasema no more death in the church. Hebu ruhusu Roho wa Bwana. Musa anasema, mwambie Haruni, wakati huu sio wakati wa mchezo, ni wakati wa kukimbia na kwenda ukasimame katikati ya watu, ukasimame katikati ya kusanyiko na usimame uwe na moto ambao umewekewa, huo moto umewekewa uvumba juu yake, na huo uvumba umetoka madhabahuni na moto umetoka madhabahuni. Leo ninasimama kwa ajili ya Tanzania, leo ninasimama kwa ajili ya Tanzania na nimebeba chetezo. Hebu tembea na chetezo ya moto wa Mungu ambayo unasimama nayo kwa ajili ya taifa lako. Ndiyo maana nimeibeba hii bendera, nasema nimeinua hii bendera kwa ajili ya Watanzania. No more death. Hakuna vifo vingine ambavyo tunaviruhusu ndani ya taifa. Tunakataa vifo vya Watanzania katika jina la Yesu. Moto umetoka madhabahuni na tumebeba chetezo. Hakuna kuruhusu vifo tena. Ninasema wewe uliyekuwa unapumulia mitungi ya gesi pale Benjamin Mkapa, ninakutoa kwenye hali ya kupumulia mitungi ya gesi. Naruhusu mitungi ya mbinguni ambayo ni uvumi wa pepo ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayoenda kasi ingie. Ile Yesu wa ajabu alipoumba siku ile akatamka akasema neno hili, akapuliza pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu. Napuliza katika jina la Yesu pumzi ya Yesu Kristo ndani ya watu ambao hawawezi kupumua. Yes, Lord. Hey, hiyo tauni ilikuwa imemaliza na kula watu. Sikiliza, Dodoma watu wengi wamekufa. Oh, watu wameliwa, tumesikia misiba kila siku. Leo nataka Waliokuwa wanaondoka, tulimwambia Mungu hapana, tunajua hii ni roho. Tukasema tumesimama katikati ya walio hai na waliokufa, tukasimama haondoki mtu hata mmoja. Kuna watu walikuwa wanashindwa hata kupumua, kuna wengine walikuwa wamenipigia. Kuna mtu anasema mchungaji, na hii sasa roho ya mauti imenikamata kwa sababu siwezi tena kulala wala siwezi kufanya chochote na ninakufa sasa. Nikamwambia haufi, kwa sababu alikuwa ameandika message. Nikamwambia haufi kwa maana tuna Mungu, kwa sababu hawezi tena kuongea. Nikamwambia utaongea katika jina la Yesu, utaongea. Hawezi kuongea. Nikamwambia kiri maneno haya, hawezi kukiri kwa sababu sauti yake imeisha. Na nikamwambia sikiliza, Mungu ni Mungu ambaye ni moto ulao. Yeye ni Mungu ambaye Yehoshafati anamsema kwa maneno ya ajabu ambayo tutakwenda kuyasoma. Akasema, si wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi? Si wewe Mungu ambaye nguvu zote na mamlaka yako mikononi mwako? Je, kuna lolote ambalo linaweza kusimama mbele yako likakushinda? Yehoshafati alipomuuliza Mungu maswali hayo, Biblia inasema Roho wa Mungu alishuka akawajibu akasema, hapana, wala msihangaike wala msiwe na hofu, kwa maana vita sio ya kwenu, vita ni yangu mimi Bwana. Baada ya kuwaombea, baada ya kufanyiwa maombi, watu ile hali imeondoka. Madaktari walikuwa wameshindwa kwa sababu walikuwa hawawezi tena kupumua. Watu wale walikuwa dawa zimegoma, wengine walikuwa wamekunywa azuma kama azuma na madawa mbalimbali ikagoma, lakini kwa maombi watu wametoka, wamerudi katika hali zao na wanapumua leo. Wengine wapo hapo makanisani siku ya leo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na hao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa. Kama mwanadamu, Yehoshafati akaogopa. Umekuwa ukiogopa uliposikia habari ya hali inayoendelea. Leo nataka nikuambie, Yehoshafati naye kama mwanadamu aliogopa. Nataka nikuambie, shetani alikuwa ameleta hofu. Nataka nikuambie, hofu aliyoileta leo utaondoka ukiwa mjasiri, ukijua kwamba ninaye Mungu mpiganaji wa vita. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Yehoshafati akaogopa, lakini alipoogopa hakufanya kitu kingine chochote, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Tangia Alhamisi tumeelekeza uso wetu kumtafuta Bwana, tukaelekeza uso wetu Ijumaa kumtafuta Bwana, tukaelekeza uso wetu Jumamosi kumtafuta Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4 nasema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda, kati ya kusanyiko la URCC, kati ya kusanyiko la Watanzania na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana hapa URCC, mbele ya ua mpya katika madhabahu ya Bwana, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Usiweze ugonjwa wowote kusimama kinyume chako, isiweze tauni yoyote kusimama kinyume chako, isiweze CORONA yoyote kusimama kinyume chako, isiweze hali yoyote ya kutokupumua kusimama kinyume chako, visiweze vidonda vya tumbo kusimama kinyume chako, isiweze sukari yoyote kusimama kinyume chako, isiweze presha yoyote kusimama kinyume chako. Oh, wewe ni Mungu utawalaye mataifa yote. Si wewe, MUNGU wetu, uliyeifukuza ile CORONA ya kwanza ikatoka Tanzania? Si wewe uliyeishinda ile CORONA kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo, ukatupatia Watanzania wazao wako, rafiki wa Yesu Kristo, kupumzika, tukakaa salama. Yehoshafati anasema, si wewe ambaye ni rafiki wa Ibrahimu hata milele? Nao Biblia inasema, anasema nao walikaa humo wakakujengea nyumba kama tulivyojenga hekalu, ili yakitujia mabaya kama tauni hii iliyokuja, wakija watesi pale ofisini, zikitolewa hukumu isiyokuwa na haki, au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii ya URCC kama walivyosimama makanisa yote ya Dodoma, kama yalivyosimama makanisa Tanzania, tutasimama mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii na kulililia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa. Na sasa tazama, tazama CORONA inavyowanyanyasa watu. Tazama kutokupumua kunavyowanyanyasa Watanzania. Tazama Baba, kukohoa na mafua yasiyokoma yanavyowanyanyasa Watanzania. Tazama jinsi presha zinavyopanda kwa Watanzania. Na sasa natazama jinsi watu wako wanavyopata shida. Tazama jinsi watu wako wasivyokuwa na amani. Leo Mungu, ninakuja kwako, ninakujua na umenituma niwaambie watu wako kwamba siku tatu hizi za mfungo na siku hii ya mwisho ya siku ya Jumapili ambayo ni siku ya nne, ni siku ambayo Bwana tunakwenda kuona mkono wako wa ajabu wa uponyaji. Ee Mungu wetu, je, utatuhukumu? Maana sisi hatuna uweza juu ya hali iliyotupata, kwa maana unajua udhaifu wetu. Hatuna hata wataalamu, hata kama wangekuwepo hawawezi kama wewe. Tufanyeje? Lakini macho yetu yatazama kwako. Hebu sema, macho yangu yamtazama Bwana.
Macho yangu yamtazama Bwana.
Sema, macho yangu yamtazama Bwana. Ndipo Yezaeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikia URCC yote, sikia Dodoma yote, sikia ninyi wote mnaokaa katika mikoa mbalimbali, sikia enyi wote mnaokaa Tanzania, sikia enyi mnaokaa Afrika na mabara mengine. Anasema na wewe mfalme Mbalimbali, ingia kwenye mkoa mpaka kwenye vijiji vyake, ingia huko ili twende tukang'oe hii roho, na tutaing'oa na itatoka, na Watanzania tutabaki salama. URCC no vifo tena. Sema amina, amina. Unificha. Nasema mtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi URCC, enyi wana Mbeya, enyi wana Kigoma, enyi wa Tanzania, simameni mkauone wokovu wa Bwana aliye pamoja nanyi. Msiogope wala msifadhaike. Leo tokeni juu yao, toka juu ya CORONA, kwa kuwa Bwana yu pamoja nasi. Yehoshafati akainama kichwa chake, akainama kichwa chake chini. Yehoshafati akainama kichwa chake chini, akaanguka kifulifuli mbele za Bwana. Bwana Yesu, ninaanguka kifulifuli kwa ajili ya Watanzania. Ninaanguka kifulifuli kwa ajili ya familia za kanisa hili. Ninaanguka kifulifuli kwa ajili ya waliolazwa pale Benjamin Mkapa. Ninaanguka kifulifuli kwa ajili ya taifa langu. Wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote. Kanisa linaanguka mbele zako Bwana, na wakao Yerusalemu wanakusujudia Bwana, na Walawi wachungaji nao wanaanguka mbele zako. Bwana, tunaanguka mbele zako Mungu wa Israeli, kwa sauti kuu sana tunaanguka mbele zako Baba. Neno lako linasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Inasema Haruni kwa furaha anakimbia, anaenda kumkuta Musa kwenye hema ya kukutania kwenye mlango, akamwambia habari hii kwamba tauni imekoma, tauni imezuiliwa.